Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba ndo klabu pekee kwenye ligi kuu bara na Afrika Mashariki na Kati ambayo msimu ujao itakuwa na wachezaji watatu raia wa Brazil. Chukua hilo sasa. Lakini pia ndiyo klabu pekee ambayo imeweka kambi Afrika ya Kusini kwenye hoteli ya kitajiri iliyowahi kutumiwa na timu ya England tangu kutokea. Nazungumzia Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Simba imefanya mabadiliko makubwa kwenye mishahara ya wachezaji wake msimu huu ambako mshahara mkubwa zaidi klabuni hapo utakuwa ni shilingi milioni 24 kwa mwezi. Hizo ni sawa na dola za Kimarekani 10,000 za Kimarekani. Mmoja ya viongozi walioko ndani ya kambi ya Simba ameliambia vyombo vya habari jijini Johannesburg kwamba mishahara mikubwa zaidi ya wachezaji kikosini humo ni dola za Kimarekani 10,000, licha ya kwamba hakuwepo wazi wachezaji gani wanalipwa mishahara hiyo, lakini amesema kwamba wamejitahidi kuwapa mastaa wao maslahi mazuri kwa vile wanataka kufanya mambo makubwa kwenye michuano ya kimataifa kuanzia Agosti 9. Uchunguzi wa Dream TV umeongeza kuwa mauzo ya Alhamis pia wamebaini kwamba mastaa wanaolipwa kitita hicho ndani ya Simba ni raia watatu wa Brazil, raia striker namba 1 Meddie Kagere, raia wa Rwanda aliongezewa dau hilo kutokana na mchango wake ndani ya Simba msimu uliopita pamoja na ofa alizokuwa nazo kutokana na Zamalek, Al Ahly za Misri. Simba wanafanya mazungumzo kwenye uwanja wa Royal, mazoezi hayo pamoja na maandalizi yao kwenye uwanja wa Royal Boeing Sports Complex mjini Rustenburg. Watakuwepo hapo kwa wiki kadhaa zijazo. Lakini pia meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu pia amezungumza kuhusiana na kuja kuweka kambi hapo kwa vile kuna viwanja vizuri na tunaweza kupata mechi nzuri zaidi za majaribio. Lengo letu ni kufika mbali zaidi ya pale tulipoishia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Aliongeza kuwa Simba mpaka jana ilikuwa ikipambana kupata saini ya striker Mzambia na ikipiga Orlando Pirates Justin Shonga. Lakini pia ndio siku ya mwisho kukamilisha usajili wa CAF kwa kuchelewa, lakini mechi za maana zitachezwa siku hii ya Jumanne. Lakini pia mchezo wa kujipima nguvu timu ya chuo ya Orbit College Football Club iliyopo nchini humo. Mechi zingine ambazo Simba itacheza kwenye kipindi hiki cha pre-season itakuwa ni dhidi ya Platinum Stars Julai ambayo itachezwa 24 Julai, kisha watavana na Township Rollers ya Botswana Julai 27, na ya mwisho itakuwa dhidi ya Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu Afrika ya Kusini itakopigwa Julai 30, yani siku ya mwisho kabisa ambayo huenda ikawa ndio siku ya mwisho kuwepo kule Afrika ya Kusini. Mbelgiji na mastraika wake katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimara katika msimu mpya ujao. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amewafungukia kazi washambuliaji wake kwa kufanya zoezi maalum la ufungaji mabao katika mazoezi ya juzi. Simba juzi ilifanya mazoezi yake maalum ya ufungaji wa mabao wachezaji wake ili kuhakikisha msimu ujao wanafunga mabao mengi zaidi kwenye mechi zao. Msimu uliopita Simba ilifunga jumla mabao 77, huku Meddie Kagere akiibuka kinara wa kufunga mabao 23 msimu uliopita. Aussems msimu ujao atakuwa na washambuliaji makini kama Kagere, Ibrahim Ajib, Wilka Henrique, Francis Kahata, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama ambaye alikuwa mpishi mzuri wa mabao katika msimu uliopita. Katika mazoezi hayo, kocha huyo alifanya kazi eneo hilo la ufungaji mabao kwa kuwa walitumia takriban wachezaji wake wote kuangalia uwezo wao ambao mabeki, viungo, washambuliaji walifanya zoezi hilo ili kuona anawapika vipi wachezaji wake kuelekea msimu mpya. Kwenye zoezi hilo, wachezaji baadhi ambao walionekana kufunga mabao ni pamoja na kiungo Francis Kahata, Clatous Chota Chama, beki Gerson Fraga, Sharafu Eldin Shiboub, huku Shabalala akitibua Ama akitubua nje ama akiweka nje, akitupia kule nje ya nyavu kabisa. Huyu ni beki, kwa hiyo mara nyingi anakuwa ni kuokoa zaidi, tofauti na kuhakikisha kwamba anaweka kambani. Yote kwa yote, mazoezi yanaendelea kule Afrika ya Kusini ambako Simba wameweka kambi kule takriban siku kadhaa sasa ambazo zimesonga mbele. Zimekuwa zikishuhudiwa picha mbalimbali pamoja na clip za video zikisambaa kunako mitandao ya kimbalimbali ambayo pia ni katika akaunti yao ya Instagram ya Simba Tanzania, ambako umekuwa na huo kusambaa kwa picha mbalimbali. Lakini pia kumbukwe Simba wameweka kambi huko sehemu ambayo walishia kuweka timu ya taifa ya England, waliweka pale kambi mwaka 2010 kunako kombe la dunia Afrika Kusini wakiwa waandaaji kipindi hicho. Lakini pia kumbuka Simba wanaingia katika historia ya timu Afrika Mashariki na Kati kuwa na Wabrazil watatu kwa wakati mmoja Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, ikizungumzia Brazil watatu waliosajiliwa na Simba Sports Club. Tutashuhudia msimu mzuri zaidi wa 2019 2020 haswa katika soka zuri ambalo linatarajiwa kuonekana kutokana na maandalizi yaliyofanyika huko Afrika ya Kusini, lakini pia Young Dar es Salaam Africans wenyewe wakiweka kambi huko mji Kasoro Bahari, nazungumzia Morogoro. Lakini pia kubwa zaidi jingine ni kwamba Simba wanaingia katika historia ya timu ya Afrika Mashariki kuwa na wachezaji hao, wachezaji kadhaa wa kimataifa wengi, lakini pia Brazil watatu na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane huko kwa ajili ya kupeana updates pamoja na mengine mbalimbali ambayo yanaangalia yanajiri na kuweza kufahamishana pia mengine mbalimbali ambayo tungali tunaendelea kukujuza kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwema kwako katika kujuzana na kupokea taarifa zote mbalimbali. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu ya familia ya Dream Online TV. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novati. Baada ya hapo pia tutakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inapokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakie wakati mwema, panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, tukutane kwenye taarifa zingine mbalimbali ambazo huenda tutakuwa tumejaliwa kwa wakati huo kuweza kufahamisha. Usisahau kusubscribe.